Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi kuwaletea masomo kupitia makala, simulizi na jumbe mbalimbali ili kuweza kuwapa elimu ya maumbile na dunia kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe ambaye ni mara ya kwanza unakutana na video zetu. Vile vile ni kuombe usubscribe chaneli yetu na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wafuatiliaji wetu waliochagua kupewa taarifa pindi ambapo tunaweka masomo yetu. Nikukaribishe katika siku ya leo ya Ijumaa kupitia utabiri huu wa nyota ili uweze kupata faida kutokana na nyota yako. Lakini vile vile kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota, ningependa sana kuzungumza nanyi ndugu wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu ili kuweza kuwapa ushauri wa namna gani ya kuweza kujikwamua katika namna moja au nyingine. Katika masiku ya hivi karibuni, Mwenyezi Mungu ametuteremshia neema ya mvua. Niseme tu mvua ni miongoni mwa neema kubwa sana ambayo Mungu ametuteremshia viumbe wake duniani. Licha ya kuwa mvua ikizidi sana huwa inaleta madhara na athari kwenye jamii, lakini neema zake ni kubwa sana. Mvua huotesha mazao na kukuza mimea. Mvua huleta maji kwa ajili ya matumizi ya wanadamu na wanyama. Hivyo basi ningetamani upate kufahamu kidogo kuhusu maji ya mvua namna gani yanavyoweza kukusaidia katika maisha yako. Maji ya mvua ni neema kubwa sana, hususan kwa wale ambao wanajua namna gani ya kuyatumia. Lakini vile vile kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Uislamu, miongoni mwa nyakati bora sana za kufanya dua na kumuomba Mungu ili kutatua matatizo yako ni katika kipindi ambacho mvua inanyesha. Maji ya mvua yakitumika vizuri kwa mujibu wa mafundisho ya tiba, yanaweza kumfungua mjamzito aliyefungwa na siku zake za kujifungua zikapitiliza. Vile vile maji ya mvua yanaweza kusafisha nyota yako, yanaweza kuondosha mikosi na nuksi kwenye maisha yako. Lakini vile vile maji ya mvua yanaweza kuleta baraka katika biashara yako na kukuongezea wateja na mauzo pia. Leo naomba niguse faida mojawapo katika hizi chache nilizozitaja ili uweze kunufaika na nyakati hizi za mvua ambazo zinanasibika kwa jina la masika. Kipindi ambapo mvua inanyesha, ikiwa upo kwenye nyakati nzuri ya kuweza kutoka na kusimama kwenye maji ya mvua na matone yakawa yanakudondokea direct moja kwa moja, unakuwa upo kwenye kipindi kizuri sana cha kufanya maombi ya kusafisha mwili wako, ya kusafisha maisha yako, ya kusafisha nyota yako na ya kujipa nuru na mvuto kwenye maisha yako. Ikiwa itakufikia kipindi ambacho mvua inanyesha na upo kwenye wakati mzuri ambao hautakuletea kero wala adha kwenye jamii, unaweza kuvaa kitambaa chako cheupe ambacho ni kipya umenunua dukani, ambacho kinaweza kikaustiri mwili wako vizuri, na ukasimama kwenye sehemu ambayo mvua inanyesha. Basi tumia muda huo wakati yale matone ya mvua yanakudondokea, tumia muda huo kumwomba Mungu na kumlilia akusafishe mwili wako, aondoshe uchafu, aondoshe mikosi, aondoshe nuksi, aondoshe mabalaa, aondoshe vifungo na akufanye uwe mwenye mng'ao katika maisha yako na upate mafanikio. Ikiwa utafanya hivi kwa masiku mfululizo katika kipindi ambacho mvua inanyesha, hata kama sio lazima siku zifuatane, lakini inawezekana ukapata nafasi hiyo leo Ijumaa, ukapata nafasi hiyo Jumapili, ukapata nafasi hiyo Jumatatu au Jumatano, ukatumia kumuomba Mungu katika siku hizo tofauti tofauti, basi kwa mapenzi ya Mungu utaona mafanikio makubwa kwenye maisha yako na utaona mabadiliko kama ulikuwa na changamoto ya vifungo, nuksi, mikosi na mabalaa ya hapa na pale. Twende moja kwa moja kwenye lengo letu kuu la somo letu la leo, ambao ni utabiri wa nyota yako katika siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 katika mwaka huu wa 2024. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata faida. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, Leo utakuwa kwenye wakati mzuri na hii ni siku nzuri kwako. Ikiwa kipato chako kinakutosheleza, jitahidi kutoa sadaka katika siku ya leo au msaada kwa mtu yoyote atakayekujia kutaka msaada kwako. Pamoja na hayo, tumia busara na akili katika kufanikisha hilo. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado una kibarua kikubwa sana katika upande wa mapenzi. Jambo unalolifikiria kwa sasa huenda lilichukua muda mrefu sana kulitekeleza, na jambo hili ni muhimu kwako. Hebu simamia kwenye msimamo wako, wala usibadilishe, licha ya kuwa bado hujajua nini utakutana nacho huko mbele. Nyota yako inaonyesha kuwa huu ni wakati bora ulionao, lakini subira na uvumilivu ndiyo nguzo ya mafanikio yako katika mahusiano. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, ikiwa siku ya leo una safari, basi hii ni safari nzuri sana na yenye manufaa. Safari hii itakuwa na faida kubwa sana kwako. Hebu usiwe na wasiwasi wowote, nenda hiyo safari, na kile utakachokipata huko usisahau kukitolea sadaka. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado umekuwa ukipitia usumbufu wa hapa na pale kutoka kwa mpenzi uliye naye. Endelea kuwa na subira, ipo kheri kubwa sana inakukaribia. Kuna muda unajiona upo kwenye wakati mgumu wa kufanya maamuzi kutokana na shutuma na lawama unazozipata kutoka kwa mwenza wako. Lakini kuna muda unajiuliza, kuna nyakati ambazo za furaha unazipitia. Hayo ndiyo maisha yalivyo, wala usikate tamaa. Upo muda utafika, hali itatulia kabisa. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, kwa ujumla leo ni siku nzuri sana kwako. Biashara, kazi, lakini zaidi ni kuhusiana na mapenzi au ndoa. Kama ulikuwa na ugomvi wowote kuhusiana na masuala hayo, iwe kazi, biashara, mapenzi au ndoa, basi magomvi hayo yatamalizika. Kama unahisi kuna pingamizi au vifungo katika mambo yako ya nyota, tunakushauri umuone mnajimu na mtaalamu wa masuala ya nyota ili akusaidie kuyaondoa. Hiki ndio kipindi cha kutatua matatizo yako ya kinyota. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado kama tulivyozungumza hapo awali, upo kwenye kipindi kizuri cha mahusiano, mapenzi na ndoa. Cha msingi zaidi ni kuacha pupa na kupunguza tamaa. Inakupasa kuwa na msimamo kwa huyu mpenzi uliye naye na kuacha tabia ya kuwa kigeugeu. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, leo siku ya Ijumaa ni siku ambayo itakuwa na mtikisiko wa hapa na pale. Unapaswa kuwa makini sana na afya yako. Unaweza ukapata maradhi ambayo yatakuletea hatari kiasi ambacho afya yako ikatetereka. Ukipata muda wa kupumzika, tumia siku hii ya leo kupumzika nyumbani. Usijipe mihangaiko ambayo haina maana. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado kuna jambo linakutesa katika mahusiano yako na umekuwa ukijiuliza maswali, kwa nini inakuwa hivi? Fanya uchunguzi makini na upembuzi yakinifu, utapata majibu ya maswali yako. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba unahitaji kupambana ili kuondoa kiwingu kilichopo kwenye nyota yako. Nyota ya Simba inaonyesha kuwa kwa kipindi kirefu imekuwa kwenye matatizo, hususan kwenye kukosa kazi, kuporomoka kwa biashara au kutotimia yale mahitaji uliyokuwa ukiyatarajia. Unahitaji kupambana, lakini uwe na subira na uvumilivu. Mambo yatafunguka hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana mapenzi yako sio mabaya sana, ingawa kuna changamoto nyingi.
Na kutokubali majukumu katika mahusiano yako ya kimapenzi inaonekana ndio tatizo kwako. Hebu panga mipango yako mizuri. Ukifanya hivyo utafaulu. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke upo kwenye kipindi ambacho sio kibaya sana, licha ya kuwa kuna jambo ambalo umelitamani kwa muda mrefu na halitimii. Umeshafikisha maombi yako sehemu tofauti tofauti, lakini yamechelewa kujibiwa. Usikate tamaa, ukipambana kwa dhati zaidi utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mashuke, huu ni mwaka ambao mapenzi kwako yamekuwa na matatizo ya hapa na pale. Furaha imekuwa ni ya kipindi kifupi sana na mateso ya muda mrefu. Sasa maamuzi unayo wewe mwenyewe, lakini tunakushauri usimng'ang'anie mpenzi anayekutesa au kukuliza kila siku. Fanya maamuzi na ugeukie upande wa pili, huenda ukapata furaha. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, siku ya leo haihitaji maelezo marefu kuhusu wewe. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza juhudi zaidi, utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, isikilize nafsi yako inavyotaka. Kama kuna mtu unampenda, hebu mfikishie hisia zako. Licha ya kuwa inawezekana mipango yake na wewe ikawa ni tofauti, lakini utakapomfikishia hisia zako katika njia iliyokuwa sahihi, huenda akakuelewa na akawa ni mwenza bora kwako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge unatakiwa kuwa karibu zaidi na watu wako wa karibu na marafiki, lakini vile vile shirikiana nao katika kila hali. Usiwadharau katika yale wanayokushauri. Ukifanya hivi itakusaidia kukuletea bahati na ushauri wao utakufikisha mahala unapopataka. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya nge unahitaji kufikiria sana kabla ya kutoa maamuzi. Maamuzi yako ya haraka na pupa yatakusababisha uendelee kuwa ni mtu mwenye mateso katika mapenzi. Fikiria sana kabla ya kuamua, na ikibidi hata kutafuta ushauri kwa mtu unayemwamini, hebu fanya hivyo. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale unapaswa kuondoa tofauti na migogoro iliyokuwepo baina yako na ndugu zako au watu wako wa karibu au marafiki au wafanyakazi wenzako. Wala usione haya kujishusha na kuomba radhi. Kitendo cha wewe kufanya hivi kitakuletea bahati kubwa na mafanikio wiki yote hii. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuto kumwacha huyo mpenzi uliye naye. Huyo mtu ana msaada mkubwa sana kwako, ingawa wakati mwingine anakuwa ni mpenzi aliyekosa mwelekeo na si yule ambaye unahisi atatimiza malengo yako. Lakini huyu sio mtu wa kumwacha, atabadilika taratibu. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Katika siku ya leo ya Ijumaa, jitahidi kumshirikisha ndugu yako, rafiki yako, swahiba au jamaa yako yoyote katika mipango yako, hususan mipango yako ya kibiashara. Kwa kufanya hivi, utajipunguzia mawazo na utapata funguo ya namna gani ya kuweza kufanikisha mambo yako. Utapata faida kubwa sana. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mbuzi unapaswa kuongeza ubunifu. Usiogope kujifunza namna gani watu wanaishi vizuri katika upande wa mapenzi. Jitahidi kuboresha maongezi yako, namna gani unaongea na mwenza wako. Jitahidi kuongeza ukaribu wako na mwenza wako, hususan kwenye yale mambo yanayowahusu nyinyi watu wawili. Ukifanya hivi, furaha itarejea kwenye mahusiano yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, kama ulikosana na rafiki yako au ndugu yako yoyote, basi fanya haraka sana kuomba radhi na kuhakikisha mnamaliza tofauti zenu. Ikiwa huyu mtu ataendelea kukasirikia, basi hata mambo yako yataendelea kujifunga. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuongeza imani kwa huyo mpenzi wako. Kiukweli yeye anakupenda kwa dhati, lakini kuna vitu kwako wewe vinampa mashaka, hususan kutokuwa muwazi kwake na kumficha baadhi ya mambo yako ya msingi. Ikiwa utafikiria katika hili, basi unaweza kuondoa matatizo yote. Tukiitazama nyota ya 12 ambayo ni nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, tunakushauri kuendelea na tabia yako ya huruma, upendo, unyenyekevu na kuwa na maelewano mazuri na watu, hususan watu wako wa karibu na hata wale ambao sio watu wako wa karibu. Ukifanya hivi, utapata sifa, utavuma, utakuwa na mvuto na faida kubwa maishani. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, unapaswa kupunguza ile hali ya ujanja na kujua kwingi. Hali hii ukiendelea nayo itakufanya uendelee kuteseka na mapenzi. Kuna muda unapaswa kuuziba mdomo wako na kuchunga maneno ya kuyaongea mbele ya mpenzi wako ili uweza kupata utulivu na kujenga mahusiano mazuri. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo katika swala zima la utabiri wa nyota. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi, lakini vile vile usisite kututafuta ili tuweze kushauriana na kusaidiana mambo mbalimbali ikiwa una changamoto ya nyota yako. Asante, nikutakia ufuatiliaji bora na usikivu makini wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.